Nataka niseme kwamba Mungu ametusaidia katika siku 21 za maombolezo, tukiendelea kuomboleza juu ya msiba wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Mungu ametusaidia tumemaliza vizuri juu ya msiba huu. Najua maombolezo yameisha kama tarehe, lakini ndani ya mioyo maombolezo yanaendelea, na hasa tukikumbuka kazi ambazo mheshimiwa alizifanya. Jukumu letu sasa ni kuendelea na majukumu na kazi kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga taifa letu. Vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya rais wetu wa awamu ya sita sasa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwanza napenda kumpongeza kwa jinsi alivyoanza vizuri. Yaani vile alivyoanza Watanzania tunapata imani ya kwamba bado tunaenda vizuri kama tulivyosema awali. Tunaenda vizuri na mheshimiwa ameonyesha dhamira ya wazi kuhakikisha anaijenga Tanzania. Na pia kwa uwazi kabisa amezungumzia masuala ya kuhakikisha ile miradi ambayo mheshimiwa alianzisha marehemu anahakikisha inaendelea. Ndugu waandishi wa habari, nataka nizungumze kidogo pia kuhusiana na mchango ambao Mheshimiwa Rais pia ameizungumzia masuala ya kodi. Ni muhimu sana. Mimi kama kiongozi wa dini ninaona ni vizuri niweze kuzungumza, nizungumze, nitoe mchango wangu kuhusiana na hili swala la kodi. Kupanua wigo wa walipa kodi kuongezeka ni jambo muhimu sana, na walipa kodi wenyewe pia kuelewa misingi ya ulipaji wa kodi. Sasa kama mtumishi wa Mungu, kiongozi wa dini, kwanza nataka niwaeleze Watanzania, kodi ni agizo la Mungu. Sio tu kwa sababu serikali zinapenda kukusanya kodi tu, lakini nataka niseme kodi ni agizo la Mungu. Na mara nyingi imetokea watu wengi inapofika masuala ya kodi, wengine kwanza wanaogopa. Wametengeneza hali fulani ya kuogopa, akionekana mtu wa TRA watu wengine hukimbia, wakati mwingine wengine wanapata uoga. Mimi nafikiri hii pia ni kwa sababu ya kutopata elimu juu ya mlipa kodi. Na mimi leo nataka nizungumze kidogo kwa kupitia maandiko ya Biblia. Kwa nini tunapaswa kulipa kodi na hatupaswi pia kumwogopa mtu yoyote ambaye anakuja kwa niaba ya kukusanya kodi. Hatupaswi kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ni kama pia unakwepa maagizo au maelekezo ya Mungu. Ningependa nisome maandiko ya Biblia katika kitabu hiki cha kitabu cha Warumi sura hii ya 13. Na Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Mstari wa 6 anasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Aha. Tunalipa kodi kwa sababu hao wanaokuja kuchukua kodi kwetu ni wahudumu wa Mungu. Kwa hiyo sasa kama wahudumu wa Mungu unamuogopa, unamkimbia mtu wa TRA, mtoza ushuru unamkimbia, unamkimbia mhudumu wa Mungu. Unaona, Watanzania niwaambie, ukikimbia manake unamkimbia mhudumu wa Mungu. Anasema wakidumu katika kazi hiyo hiyo, wapenzi wote haki zao, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Tumejifunza hapa kwamba mtu wa kodi anapaswa kupewa kodi. Jukumu la kodi ni la muhimu kwa kila Mtanzania. Kwanza niseme kwamba hakuna nchi yoyote ambayo inaweza kupata maendeleo bila kulipa kodi. Hiyo ieleweke. Hakuna nchi yoyote, hata nchi zetu, nchi hizo za Ulaya tunazozungumza kwamba zimepata maendeleo makubwa, utaratibu ni huo, ni lazima kodi ilipwe. Kwa hiyo hatuna haja ya kujenga hofu. Sisi kama viongozi wa dini tuna jukumu tu la kutoa hiyo elimu makanisani, misikitini, kwamba watu wanapaswa kulipa kodi na hakuna sababu ya kuwa na hofu. Mungu anatuambia hapa katika maandiko matakatifu kwamba amwasie mwenye mamlaka hushindana na Mungu. Kwa hiyo sisi hatupaswi kushindana na Mungu. Tena nafurahi kusema kwamba pia serikali ya awamu ya sita sasa nayo imeweka wazi vizuri kwa masuala haya ya kodi na kupanua wigo wa ukusanyaji kodi. Ni jambo muhimu sana, na hili ndio linatakiwa sasa ili kuhakikisha maendeleo tunayoyazungumza ya kwamba tunahitaji maendeleo, tunahitaji kulipa kodi, na isiwe tu tunalipa kwa sababu tu ya kuogopa. Hapana, tulipe kwa sababu ni sheria imewekwa, na pia tulipe kwa sababu ni muhimu kulipa kodi kwa maendeleo, miundombinu tunaizungumza, umeme, afya, hayo yote bila kulipa kodi hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nataka niseme pia katika hili swala la kulipa kodi, kama nilivyosema maandiko hapa, hata maandiko mengine pia kidogo niongezee katika kitabu hiki cha Marko sura hii ya 12. Bwana Yesu alikuwa anazungumza jambo moja muhimu sana hapa. Walimtega wakataka kujua anasemaje juu ya kulipa kodi. Sura hii ya 12, kuanzia mstari huu mstari wa 14. Injili ya Marko sura hii ya 12 na mstari kuanzia wa 14, anasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu. Lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, Ni halali kumpa Kaisari kodi au sivyo? Sivyo? Anasema ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe au tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari nione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabu sana. Sasa nimetia andiko lingine kuongezea kwamba tunaposema ni agizo la Mungu, hata Yesu alihimiza swala la kulipa kodi. Yesu alihimiza sana watu walipe kodi. Sasa nataka niseme pia awamu iliyopita ya tano ilitengeneza mazingira mazuri ya ukusanyaji wa kodi. Kodi watu walikuwa wanakusanya, na ndio maana tumeona mambo mengi na miundombinu ambayo serikali zetu za ndani. Yale maendeleo ambayo tunayapigia kelele na tunayafurahia ni kwa sababu tayari mazingira ya ulipaji kodi, watu walikuwa wanalipa kodi, na hivyo kwa sababu walikuwa wanalipa kodi, hiyo imetusaidia sana kuwa na maendeleo makubwa ya kutosha. Tena ndani ya muda mfupi tumekuwa tukiyazungumza haya. Ni furaha pia kwamba awamu ya tano na awamu ya sita nayo imeanza vile vile kuhakikisha hili jambo linaenda. Lakini sasa nataka nizungumze kitu kimoja. Unajua kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika, kuna vile vyuo ambavyo kwa mfano chuo kile cha Mwenge ambacho kinatoa elimu ya mlipa kodi kiko Mwenge kule. Vyuo hivi na IFM pia vinahusika na masuala ya kodi. Nataka nizungumze kwamba hivi vyuo ambavyo tayari viko kwa ajili ya kutoa elimu, kufundisha watu kwa habari ya mlipa kodi, mimi naomba wapanue wigo wa kutoa elimu kuhusu mlipa kodi. Sisi kama wachungaji, maaskofu, mashehe, jukumu letu waumini ni kuwaambia tu kanisani kiujumla kwamba wanapaswa kulipa kodi. Lakini masuala ya kutoa elimu, hii ni taaluma, masuala ya kodi ni taaluma. Sasa wenye taaluma ambao pia nao wapo katika kuelimisha umma, ni vizuri wapanue wigo wa kuendelea kutoa elimu ya mlipa kodi. Kwa sababu mimi naamini pia Watanzania wengi wengine wanalipa kodi lakini bado hawajapata elimu vizuri zaidi ya kulipa kodi. Na ndio maana unakuta pia wakati mwingine wanajenga hofu, wanaogopa kwa sababu tu elimu mtu hajaelewa kwamba anapaswa kufanya nini. Kwa hiyo nataka niseme ni muhimu sana kila Mtanzania apate elimu hii ya mlipa kodi. Na wao wale viongozi wa vyuo hivi watengeneze namna ya kuhakikisha elimu inafika kila mahali kwa hao walipa kodi wa Tanzania. Kuna uwezekano pia wa kutengeneza zile handbills, yani kama vipeperushi ambavyo vinaweza kugawiwa kwa watu, vinaeleza taratibu za ulipaji kodi na sheria za kodi. Wakati mwingine vinaweza kuwa tu hivyo vikatengenezwa kama vipeperushi, wanapewa watu vile, vikawasaidia kuelewa mara nyingi juu ya elimu ya mlipa kodi. Na kama tunavyojitahidi sana katika mazingira ya kuhakikisha tunakusanya kodi, ni vizuri pia na elimu vile vile itolewe zaidi kwa watu kuhusiana na masuala ya kulipa kodi.